Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulu aljanna qati'ur rahim, haingii peponi mtu mwenye kukata undugu wake wa nasaba. Simple just like that, yani nyepesi kabisa yani. Sasa wewe tafuta hoja zako tu, mimi sijakata, amekata yeye. Aha, sasa wewe ulimsalimia lini mara ya mwisho? Ya ngojea aanze kukusalimia. Anas ibn Malik anasimulia, anasema siku moja alimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anatabasamu, akamwambia Allah kufurahishe ya Rasulullah. Mtume anatabasamu, yuko peke yake, ameingia anamkuta anatabasamu, hana mtu yote pale alipokaa. Akamwambia Allah akufurahishe ya Rasulullah, lakini unatabasamu kwa nini? Yani nipe faida na mimi mwenzako nielewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema anatabasamu kwa sababu Allah amenionyesha kesi ya waja wangu wawili, kesi ya waja wangu wawili katika umma wangu, wako wamepiga magoti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja anadai haki yake kwa ndugu yake amemdhulumu, ndugu yake amemdhulumu, na yule bwana aliyodhulumu anamwambia Allah, nimeshatoa amali zangu zote, nimefilisika, sina cha kutoa, na huyu bwana kweli ananidai, nimemdhulumu, sina cha kumpa. Yule bwana anasema hamna,